Jambo la pili, Baba Levo alikuwa jela huyu. Sisi tumekwenda kumuona Baba Levo na kumpa kifuta jasho.
Jela Lini hiyo?
Sawa. Na kumlipia bili ya chakula nje, mheshimiwa diwani.
Hiyo lini?
Baba Levo.
Sawa.
Huo sasa ni uongo ambao hata
Sikiliza kwanza. Ngoja nimalize.
Huo ndio uongo. Mfungwa unamlipiaje bili ya chakula?
Kuna mama pale nje, kuna sehemu ya kulipia, utaratibu upo.
Adela.
Ulikula ujala?
Adela. Adela. Yaani mpaka hapo unajua Ukitaka kujua mtu muongo, ukishafungwa jela
Ulipokuwa jela. Ngoja kwanza. Ulipokuwa jela, chakula unakula cha jela.
Wakati
Hauruhusiwi kula chakula cha nje. Mimi sijakaa rumande.
Nasema
Hujawahi kukaa rumande wewe?
Nimekaa rumande kufanya nini?
Wakati unashtakiwa.
Mimi nilikuwa niko uraiani, nimeshtakiwa, nimetoka mahakamani, nimefungwa, nimeenda jela.
Sasa
Jela tangu lini gerezani mkamlipia mfungwa chakula? Shirikisho hili nakwambia ndio
Labda nizungumze kitu.
Hawaja kuona lakini
Asilete somo.
Walikuja wapi?
Wasikie, msikilize kwanza. Wasikie. Ukifika pale kuna utaratibu. Kwanza kuna chakula wanachopewa pale. Kile cha kawaida. Lakini pia kama ndugu wangependa kuja, wanakupa ndugu wawili tu ambao picha zao zinakuwepo pale ndani, ndio tulichoambiwa pale.
Na ndio mkajipiga nyie.
Sawa? Sikiza basi kwanza, mimi nakwenda taratibu. Kuna watu wawili ambao wanaruhusiwa kumpelekea bwana chakula. Lakini pale pana utaratibu mzuri umewekwa, kuna watu wenye catering pale.
Ndio.
Kwa mmoja anakuwa ni ndugu yake Baba Levo, mwingine anakuwa ni mtu wa catering kwa sababu ndugu yake hawezi kuja muda wote. Kwa hiyo mkifika pale nyinyi mnauliza kwenye account ipo shilingi ngapi, kwa sababu na huyu bwana kwa sasa hivi mzigo umekata.
Weekend
Kwa hiyo mnatoa kwamba hii itasaidia kwa muda uliobaki. Sawa. Alikula chakula.
Sijawahi kumuona rais muongo kama huyu.
Ngoja kwanza.
Mimi sijawahi kuona.
Atazungumza maneno. Ngoja nimalize.
Nakwambia
Tutayapima yote mwishoni.
Basi tuache ipite.
Tuache tu ipite uongo wake.
Bucket. Bucket. Bucket.